Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Geita imewakamata na kuwahoji baadhi ya wajumbe wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita UWT walioonekana katika picha mjongeo zilizosambaa katika mitandao ya kijamii mnamo Agosti ya pili wakigawana pesa katika kipindi cha kura za maoni za watia nia wa udiwani na ubunge katika kata ya Nyankumbu wilaya ya Geita. Christopher Siyengo anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Geita James Ruge amesema mpaka sasa unaendelea kufanya uchunguzi wa kina, huku akiendelea kuomba ushirikiano kwa wananchi kutoa taarifa ili kuwakamata wale wote watakaohusika na vitendo vya rushwa.
Tunafahamu kwamba katika kipindi hiki tuko kwenye kipindi cha uchaguzi. Ndugu wanahabari, katika kipindi chote cha mchakato wa uchaguzi wa ndani wa Chama cha Mapinduzi, TAKUKURU mkoa wa Geita tumekuwa tukifuatilia nyendo za watiania wa nafasi za udiwani na ubunge pamoja na wapambe wao ili kuchukua hatua za kuzuia na kupambana na rushwa kila inapobidi. Tumepokea na kufanyia kazi taarifa malalamiko kuhusu vitendo hivyo vilivyoshukiwa kuwa ni vya rushwa kwa kuweka mikakati ya kuzuia, kudhibiti, kuchunguza vitendo hivyo kwa kushirikiana na watoa taarifa wetu. Ndugu wanahabari, mnamo tarehe 2 mwezi wa 8 2025 kuna picha mjongeo ilirushwa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha wajumbe wanawake wakigawana fedha. Katika tukio hili, ofisi ilipata taarifa mapema na kulifanyia kazi siku hiyo hiyo kwa kuwatambua, kuwakamata na kuwahoji wahusika ambao sura zao zinaonekana kwenye hiyo picha mjongeo, na kwamba tukio hili liliwahusisha wajumbe wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT kata ya Nyankumbu, jimbo la Geita mjini, mkoani Geita, na walitenda haya baada ya kikao cha kuwanaji wagombea ubunge kukamilika. Niseme kwamba tuliwakamata, tuliwatambua kwanza, tukawakamata na tukawahoji.
Katika hatua nyingine, TAKUKURU mkoa wa Geita imesema mnamo Agosti 4 ofisi ilipata taarifa za chakula na vinywaji kuandaliwa kwa wajumbe katika jimbo la Chato Kaskazini, kata ya Bukome, kijiji cha Buzilayombo, siku hiyo hiyo ya upigaji kura za maoni. Aidha, picha mjongeo ya tukio hilo ilisambazwa katika mitandao ya kijamii na TAKUKURU kuinasa.
Mnamo tarehe 4 mwezi wa 8 ofisi ilipata taarifa za chakula na vinywaji kuandaliwa kwa wajumbe katika jimbo la Chato Kaskazini, kata ya Bukome, kijiji cha Buzirayombo, siku hiyo hiyo ambayo ilikuwa ni siku hiyo hiyo ya upigaji kura za maoni. Aidha, picha mjongeo ya tukio hilo ilisambazwa katika mitandao ya kijamii na TAKUKURU kuinasa. Ofisi iliwasaka wahusika, kuwakamata, kuwashikilia na kuwahoji. Aidha, kufuatia matukio haya na mengine yaliyotendeka, ofisi ilianzisha uchunguzi na kwa sasa uchunguzi unakamilishwa kwa kukusanya ushahidi ili kuthibitisha tuhuma za rushwa dhidi yao pasipo kuacha mashaka. Kwa hiyo, ndugu wanahabari, niwaambie tulikwenda katika ngazi zote kuanzia udiwani mpaka katika eneo lingine la ubunge ambako watia nia kadhaa tuliwakamata, tukawahoji na uchunguzi unakamilishwa. Kuzuia rushwa ni jukumu langu, jukumu lako na langu.
Nikiripoti Dira Halisi, mimi ni Christopher Siyengo, Sibuka Radio.